Mtazamaji, tumerejea tena. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi tunakushukuru sana. Kama ulikuwa na sisi na unajiunga nasi sasa hivi, karibu sana. Hiki ni kipindi cha Clouds 360. Leo ni maalum kabisa kwa ajili ya Mzee Karume. Kama ambavyo unafahamu, leo ni Karume Day, tunakumbuka miaka kadhaa tangu Mzee Karume alipotuaga. Lakini tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na masuala ya mfumuko wa bei, mafuta juu, vyakula juu, hususan katika kipindi hiki ambacho tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini wenzetu pia wako kwenye Kwaresma. Kwa hiyo kuna hali ya mfumuko wa bei kidogo, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu kama mtendaji mkuu wa serikali jana amelizungumza hilo na akiwataka wafanyabiashara wasipandishe bidhaa bei kwa sababu tu ya masuala haya ya Ramadhani na Kwaresma. Anasema mimi siwajui marais wengine wa Zanzibar zaidi ya wa kwanza, wa saba na wa nane. Naomba mnifahamishe. Miriam kutoka Bomang'ombe. Haya. Huyu anasema napendekeza kuwe na video yake ya nani sijaelewa. Nawatakia siku njema ya kumbukizi ya mwanamapinduzi Abeid Amani Karume kwa ajili ya ukombozi wa Zanzibar. Anatutakia heri sisi watangazaji wote wa 360. Yeye anaitwa Marco Jared Misinzo kutokea Njombe, Tanzania. Message ya mwisho kwa sasa anasema jina langu chochote, naishi Vikindu, wilaya ya Mkuranga. Sasa huku tumenyimwa hospitali, shule, tunateseka sana, hususan unapoongelea gari. Roho inaniuma sana kwetu, hivyo vitu hatupaswi. Okay, anasema hawana hivyo vitu vyote, basi bila shaka mtavipata. Na kama ambavyo nilikueleza hapo awali kwamba baada ya muda mfupi tutakuwa tunamzungumzia Mzee Karume, story tu zinazomuhusu yeye, maisha yake kidogo, jinsi anavyofahamika, alikuwa mtu wa namna gani na vitu vya namna hiyo. Na tupo na Mzee Mohamed Said Salum ambaye yeye ni, mimi namuita mwanahistoria, kwa maana anajua vitu vingi sana vya hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Lakini yeye ni mwandishi, amekuwa akiandika katika magazeti mbalimbali kama vile The African, Raia Mwema, Mtanzania, An-Nur, yote hayo magazeti ambayo amewahi kuandikia na mengineyo. Lakini vile vile ni mwandishi wa vitabu, na moja kati ya vitabu ambavyo amewahi kuviandika ni The Life and Times of Abdul Wahid Sykes. Kwa hiyo sio kitabu kikubwa sana, ni kidogo tu unaweza ukakitafuta ukakisoma.
Hicho ni kikubwa, kitabu
Vile vingine ndio vidogo, ya hicho ni
kurasa 400 karibu.
kurasa 400, vile vidogo ni vinavyohusu
Ni kama kurasa 50 hivi.
kurasa ya. Kwa hiyo hicho ni cha Sykes, ni kikubwa kiasi, kurasa 400 sio kikubwa sana lakini.
Yaani ni kikubwa, hicho ni kubwa sana. Kubwa. Hapana, kurasa 400 ni kitabu kikubwa. Kikubwa.
Okay, kwa hiyo hicho ni moja kati ya vitabu ambavyo ameviandika. Kama umewahi kukisoma, kinazungumzia historia ya huyu Abdul Wahid Sykes ambaye alikuwa mmoja kati ya wale watu 17 ambao walianzisha chama cha TANU. Kwa hiyo ukikisoma hicho kitabu utapata kufahamu zaidi kuhusu yeye.
Sasa
Kwa hiyo tuko naye, lakini vile vile ana blog yake ambayo inaitwa Mohamed Said Salum.blogspot.com. Kwa hiyo ukiingia hapo sasa hivi unaweza kuona vile vitu ambavyo amekuwa akiviandika. Karibu sana.
kitu kimoja Bi Kijakazi, kwa kuwa umekitaja kitabu hicho cha Abdul Sykes na umemtaja Karume, nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wengi hawajui, lakini mtu ambaye alimjulisha Karume kwa Nyerere liko na Abdul Sykes.
Yaani kumtambulisha.
Kumtambulisha ndio alimchukua Nyerere hapa yeye na Dr. Azizi wakaenda Zanzibar, wakaenda kumtambulisha kwa Karume. Nyerere amekuja hapa mgeni 52, 53, 54, ile ndio zinaanza harakati za tano, akampeleka kwa Karume Zanzibar kumfahamisha.
Kwa Karume.
Na wakati huo hata Afro Shirazi Party ilikuwa bado haijaanzishwa, lakini ya 54, lakini walikuwa na uhusiano ule kati ya watu wa Dar es Salaam na Zanzibar.
Bado. Mwaka gani hiyo? Okay. Aha. Kwa hiyo baada ya kumtambulisha kawaje? Maana hapo unapo ni patamu kidogo.
Kuna kitu kimoja mimi huwa kinanisikitisha sana. Unajua Waafrika sisi, nchi zote za Kiafrika, ni kuwa tunakuwa na historia mbili. Tunakuwa na historia rasmi ambayo kila mtu ukimtajia hiyo anaifahamu kwa sababu ndio anafundishwa shule, na kuna nyingine zinakuwa hazijaandikwa, zipo kwenye vichwa vya watu. Kwa mfano hii nadhani hata wewe hukupata kujua, na mimi nimetaka kujiuliza hivi Karume lini alianza kujuana na watu wa Dar es Salaam? Kuna picha moja wamenipa watoto wakina Mangara, hii ni ukoo wa Kizaramo maarufu hapa Dar es Salaam.
Mzee Tabu.
Sasa mmoja wa watoto zake Mwinyi Mangara Alinipa picha mimi ninayo mpaka leo, na picha maarufu nimeiweka kwenye mtandao. Karume yuko na viongozi wa Yanga Afrika mwaka 1948.
Do.
Si leo eh? Na katika picha ile ukitazama yuko na Lamtoro Rehani, mtu wake sana. Hata siku ile pata siku ile ya mauaji Mtoro Rehani alikuwepo pale, kie alikuwa amekwenda msalani, kwa hiyo ikawa amenusurika hakuumia. Katika picha ile kuna Mtaruke Mangara, yuko Kondo Salum Kipata wa Zaramu hao, yuko Chambuso, mabwana wakubwa wengi wa Dar es Salaam wakati ule wako pale 48. Na ukitizama yuko Hassan Machakaumo. Huyu Hassan Machakaumo baba yake alikuwa Mzulu katika wale waliokuja mwanzo hapo.
Wazulu.
Lakini huyu mwanaye huyu
Msauzi huyo.
Hassan Machakaumo kwa jirani yetu Kipata pale. Ukitazama ile picha, Karume ndo kawashinda wale wote kwa umri zaidi labda miaka 20, wale wote walikuwa ni vijana, kwake yeye ni mabwana wadogo, yeye ndo kama kaka yao ya mwaka 48.
Do.
Nayo hiyo picha mpaka leo. Kwa utaona kuwa sika sasa sisi mara kwa mara utaona wakimwanza Karume wanamwanza na Nyerere. Sasa huku nyuma vipi hakuwa na jamaa zake hapa? Na siku zile kwa hii mambo ya sports, kila walikuwa wanasema bank holiday. Ile ikifika Easter ile watu wanakuja, mwaka huu watakwenda Zanzibar, mwaka ujao watakuja Dar es Salaam namna ile.
Kwa hiyo ndo socialization ikaanzia pale.
Na Karume katika ujana wake akipenda kucheza dansi.
Dance.
Kucheza dansi.
Na kipindi hicho sasa dance lilikuwaje? Kulikuwa kuna vikundi au walikuwa wanatumia labda hizi wanasema kipindi hicho walikuwa wanaziita nini records, vitu gani? Kulikuwa kuna bendi zilikuwepo
Sana bwana, kulikuwa na Salmu Abdalla hapa bwana.
miaka hiyo ya 48.
Morogoro Jazz ilikuwepo hapa. Kulikuwa, mimi nakumbuka mdogo mdogo, utapita mtaa wa Sikukuu pale, nadhani kulikuwa na bendi. Sikumbuki jina lake, utaona ile bao limewekwa pale na picha za vyombo. Kulikuwepo bendi, Dar es Salaam Jazz Band alikuwepo hapa. Hata ukiingia Google unaweza kuzipata nyimbo za zamani. Taarabu ilikuwepo hapa, akina Siti binti Sadi. Na Karume alikuwa mpenzi wa mambo haya, na ndio vitu vilikuwa vinaunganisha watu. Maana ukisema taarabu, watu wa Dar es Salaam kweli wanapiga taarabu, lakini hawawezi. Kulikuwa hapa, kulikuwa na Alwatan, kulikuwa na Egyptian, lakini hawawezi kuupiga mziki ambao Ikhwan Safa ya Zanzibar wanapiga. Unajua ile klabu na zaidi karibu zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo Karume alikuwa mtu wa namna ile, mtu wa kupenda kuingiliana na watu.
Na hiyo na pengine kija
Na ndio ulipokuja uhusiano na wazee wetu.
ndio
Na watu wengi hawajui, sisi wazee wetu wote walikuwa ASP. Wote.
Shirazi Party.
Wote, wote. Tano ya Shirazi Party walikuwa namna hii. Nimekutajia hapa nikwambia kuwa Abu Sykes ndio alikuwa kumjulisha Karume. Mdogo wake Abbas ndiye alikuwa mtu wa tano akiwaunganisha ASP na tano. Yeye ndiye alikuwa mbeba mfuko wa fedha kupeleka Zanzibar. Kwa hiyo Karume na wazee wetu walikuwa watu wamesubiana sana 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 sana.
Wameshikana.
Na pengine mzee, movement ya mzee Karume kuja huku bara ilikuwa ni ya mara kwa mara au ili baadaye ilikuja kuwa ya mara kwa mara baada ya yeye na Nyerere kuwa sasa maswahiba na
Baada ndio nasema usimtaje Nyerere sana.
ya
Karume kaja kujua na Nyerere 24.
54 hiyo.
Nitakuta mimi kitu kingine ndio nakwambia, ndio tatizo za historia zetu. Jomo Kenyatta amejuana na Abdu Sykes 1950, 1950 Nairobi.
Oh.
Tena kwenye mkutano wa siri wa kuunganisha KAU na Tanganyika African Association kupambana na Uingereza. Zipo kwenye ukienda kwenye rekodi za Special Branch. Najua Uingereza baada ya miaka 50 zile rekodi zao wanazifungua. Unaweza kusoma chochote na ukakopi wala wana maneno. Ukitaka zipo, na kama mkitaka naweza kukuletea. Anaeleza kuwa Abdu kakutana na Karume na nani na Kenyatta pamoja na Peter Mbiyu Koinange, Wilbert Bildad Kagia, Pamoja na Paul Ngei, Kungu Karumba. Hawa ndio wale watu sita wale waliofungwa Kapenguria na Waingereza, watu wa Mau Mau. Ndio stori zetu, lakini sasa hizi sio stori rasmi hizi.
Ah.
Hizi ni, lakini ukienda wenyewe kama kina sasa wakifungulia nani, wakifungulia nyaraka zao unakuta.
Sasa mimi natamani kujua ilikuwaje huyu Sykes akasema ngoja nikukutanishe na Karume. Yani
Ende
Kwa sababu
the story behind.
kumwambia mzee Nyerere.
Yeah. Yani kwamba Mzee Nyerere tu nikakutanishe na Mzee Karume.
Nimekupa ule mpango kuwa mwaka 53, 52 Mwalimu Nyerere amekuja Dar es Salaam akajua na Abdu, na mtu alimpeleka nyumbani kwa Abdu alikuwa ni Kasella Bantu. Abdu wakati huo mwaka 52 ndio alikuwa secretary na acting president wa TAA, na alikuwa katika harakati za kuunda chama cha tano.
Kasella Bantu, okay.
Nani huyo sasa?
Abdu Sykes.
Sawa, aha.
Abdu Sykes.
Na wenzake alikuwa peke yake, alikuwepo Abdu, alikuwepo Dosa, alikuwepo Mzee Rupia, walikuwepo, kulikuwepo na Dr. Kiaruzi, alikuwepo Dr. Luciano Sere, hawa watu wote nani, kulikuwa na Dr. Bakolo Gazia. Hizi ndio zilikuwa vichwa hivyo pale New Street pale. Pale hapo.
Walikuwa ni Watanzania wa aina gani? Au unawataja?
Hawasomi hao bwana, Makerere hao. Kuna kitabu ameandika Judith Listowel. Ndio kitabu cha kwanza kuandika historia ya uhuru wa Tanganyika. Huyo mama kaja hapa alikuwa na miaka 60, mtu mzima. Akaandika kitabu hichi. Anasema siku moja wako darasani wale, mwalimu mmoja akaambia, sikizeni nyinyi, mzungu mwalimu Tabora School, kwa aliposoma mwalimu. Akaambia nyinyi ndio mtakuja kuwa viongozi wa nchi hizi, hii nchi yenu hii. Nyinyi ndio mtakuja kuongoza nchi.
Yule mama ndo anawaambia.
Mwalimu.
Mwalimu, okay.
Sasa kwenye kitabu chake The Making of Tanganyika, Lady Judith Listowel ndo anaeleza. Kaambia nyinyi msome vizuri hapa. Nyinyi ndio mtakuja kuongoza nchi hii. Hawa Waingereza wanaondoka hawa. Sisi tunaondoka, tutakaa maisha hapa. Tutaondoka hapa. Nyinyi ndio mtakuja kuongoza nchi hii. Sasa mkajua kwa sisi tunakwenda kufanya chama cha siasa. Kwa hiyo 2004 tano pakuja kaundwa Zanzibar ile, na hao ni jamaa wakijuana vizuri, na walikuwa wakienda, kulikuwa na Zanzibar Club kule. Akina Abdul walikuwa wakienda kule, hizi ndio klabu yao, wanakwenda kukutana wenzao kule. Akina Al Muhsini hawa, akina Mpirimbi. Baadhi mimi nimekuja kuwajua kwa sababu walikuwa ni marafiki wa babangu, na wengine hata wakifika nyumbani kwetu. Sasa lazima mjue Karume. Karume ndio mtu mkubwa katika zile siasa za Zanzibar. Huwezi kumpuza. Nyerere lazima tukajulisha kwa Karume, kwa sababu ndio kiongozi wetu hapa, huyu mjue ni mwenzetu sisi huyu.
Ndio.
Na hata ilipokuwa hata ile siku anaanzisha chama cha tano, chama cha ASP mwaka 57 ile, walikuwa na wao wawili, Kiana Nyerere na Zuberi Mtemvu. Ndio Mtemvu kati alikuwa kijana mdogo sana, ndio alikuwa general secretary wa tano. Kwa hiyo utaona kwa uhusiano sio kama ulianza siku ile tu, toka nyuma hapa hawa watu wakiwa wakifahamiana vizuri. Vizuri sana.
Na Mzee Karume kabla ya siasa alikuwa ni nani?
Alikuwa seaman, akatembea sana dunia.
Baharia.
Alikuwa baharia, alikuwa baharia.
Alikuwa baharia.
Okay. Sasa kutoka kwenye kuwa baharia mpaka kuingia kwenye siasa, hapo ningetamani kujua ilikuwaje?
Unajua Waingereza walikuwa na waruhusu Afrika sio kuanzisha chama cha siasa. Ukiwaambia chama cha siasa hawezi kukupa taswira zile associations, kwa sababu wenyewe walikuwa na association, European Association. Alafu kwa hiyo Zanzibar kulikuwa na African Association na Shirazi Association. Nadhani kulikuwa na Indian Association, vile vile Nairobi Association, hatuwezi kukosa kwa sababu la watu wapo. Lakini hazikuwa zinavuma kama hizi nyingine. Hapa Tanganyika kulikuwa na European Association, Indian Association na African Association. Na African Association hizi ndio zilikuja zikaunda vyama vya siasa. Kule Afro Shirazi na African Association wakaunganika ikawa ASP, Afro Shirazi Party. Huku Tanganyika African Association ndio wakaibadili ikawa Tanganyika African National Union. Lakini kabla ya Afro Shirazi kulikuwa na Zanzibar Nationalist Party.
Mm.
Na ukisoma kitabu cha Al Muhsin Barwani, Conflict and Harmony in Zanzibar, anasema katika msiba ambao ulitukuta Zanzibar ni kuwa sisi baada ya kuanzisha chama kilikuwa cha kitaifa, Karume akaja kuanzisha African Afro Shirazi Party, yani chama cha Afrika na wa Shirazi, kwa chama cha kikabila.
Mm.
Na Waingereza vitu kama hivyo wanapenda, manake wagawe watawale. Sijui kama nimekujibu vizuri swali lako, kwa ndio vile Karume akawa rais mwaka 57.
Mm. Mm.
Sasa.
Okay. Sasa umebahatika kuwa karibu na watu ambao walikuwa marafiki na Karume au kuwafahamu. Walikuwa wanamzungumziaje Karume? Karume alikuwa mtu wa namna gani?
Karume alikuwa mtu wa maskara sana.
Mm.
Mzee Jumbe anihadithia siku moja, anasema Abu Jumbe alikuwa rais.
Mzee Jumbe. Anakusimulia.
Na nakasimulia. Sema siku moja tu kwenye Baraza la Mapinduzi tumekaa hivi. Sasa pakawa na tatizo la air condition.
Mm.
Mjumbe mmoja Baraza la Mapinduzi akanyanyuka kwenda kufungua madirisha yale na kutoa mapazia.
Mm.
Akamwambia, wewe bwana, wewe namba gani bwana? Kwa hii kazi yako hii. Hiyo weke watu kazi yao maarufu, sio na kusudi ndio madirisha. Hebu kaa hapa bwana, wachoje kazi zao wafanye.
Mm.
Alikuwa mtu wa maskhara sana, mtu wa maskhara sana.
Lakini upande wa michezo.
Akipenda sana mpira.
Mm.
Mpira kabisa na football,
Mpira wa miguu, football. Mm.
Mm.
akipenda sana mpira. Na ndio ilimuunganisha na Yanga Afrika.
Ndio.
Na ndio alitoa
Mm.
Mm.
mapesa akawajengea ile klabu ile sana.
Kwa hiyo alikuwaga Yanga kabisa.
Hata mama Fatuma.
Mm.
Tena walivyojenga ile ikawa na kazi nyingine kuwa hata jamaa wakitoka Zanzibar wanafikia pale Yanga Afrika.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini mzee Karume hakutaka aonekane kuwa anapendelea.
Mm.
Mm.
Akatoa na pesa akamwambia Simba alikuwa nao wameanza kuja. Unajua hizi klabu mbili zina ushindani. Kwa wenzao wanajenga sana, sisi tujenge.
Mm.
Karume akabasi na nyinyi hizi pesa nakupenda nyinyi malizeni jengo lenu.
Mm.
Alikuwa ni mtu wa namna hiyo. Mimi nikimwona sana pale nani Karume Stadium ile Ilala,
Fairness.
Mm.
Ndio.
kwa dogo. Mipira akija pale tena anatazama mpira, anapenda sana, alikuwa anapenda sana mpira.
Mm. I
Na umesema alikuwa anapenda dance. Kwa hiyo alikuwa anapenda dance kwa maana ya unamsema kulikuwa na hizo bendi umezitaja, kulikuwa kina nani City Bint Sad. So alikuwa anaenda au anapenda kusikiliza tu au kwenda ukumbini kucheza?
Ngoja nikupe mtu amekadithia habari ya Bititi.
Mm.
Anasema Bititi aliolewa na bwana mmoja anaitwa Bwana Humud.
Mm.
Bititi naye mimi nishazungumza naye Bititi. Utapenda kuzungumza Bititi. Basi anasema mimi Bwana Humud ndo alinipeleka Zanzibar. Na Bititi alikuwa mwimbaji, alikuwa akiimba. Hiyo bado kabla siasa.
Mm.
Alikuwa akiimba vizuri. Anasema huyu Bwana Humud huyu alinisikia mimi siku moja nikiimba.
Mm.
Nadhani sijui kama alikuwa Alwatan ama Egyptian, katika hizi ndio zilikuwa klabu mbili zinachuana hapa kwa taarabu. Hata mimi nilipooa mamangu aliwaleta Egyptian kuja kupiga kwenye harusi yangu.
I say.
Ah, hatari.
Sasa Bititi Binti Saad akawa amealikwa pale nyumbani kwa Said Sudi, huyu mtu alikuwa maarufu. Kaalikwa hiyo katika 40s hiyo, kaalikwa pale. Bititi manake alikuwa amepwelewa kuwa yule ndio siku hizi kusema idol wake.
Mm.
Kaja Siti binti Saad akiimba na yeye akiimba nyimbo zake.
Mm.
Basi na akawaimbia siku ile pale. Kaimba. Na katika ubeti wa mwisho Bititi akaingia akaimba pamoja na Siti binti Saad.
Mm.
Anasema alijisikia vizuri sana sana sana. Alikuwa anamtania utamjua Leila Sheikh,
Mm.
Mm.
katika wasichana hodari sana katika mambo media yeye. Ndo
Mm.
Wewe she dada yetu.
akanilatia, anasema alimwambia Leila, Leila, wewe utatengeneza movie yangu, lakini mume wangu Bwana Hamudi awe handsome.
Mm.
Tena alikuwa mnene mnene, mtafute kijana handsome mnene mnene.
Handsome.
Sasa haya ndio ilikuwa maingiliano ya wazee wetu miaka hiyo.
Mm.
Ndio, ndio. Mzee Karume mwenyewe kwa pale Zanzibar,
Naam. Naam.
na wewe Tunaamini kama alivyozungumza Kija, umepata bahati kwamba mzee wako alikuwa pia anakutana na watu ambao hao umewataja wengineo. Kwa hiyo maana umerithi vitu vingi ulikuwa kuvisikia kwa baba.
Mzee wangu alikuwa na marafiki zake wawili katika Baraza la Mapinduzi.
Ndio.
Akiwa wakati huo alikuwa bado vijana tu, sports hizi anakuja na kwenda.
Mm. Mm.
Alikuwa mmoja akiitwa Abdulaziz Twala na mwingine akiitwa Jahaua.
Ndio.
Pale nyumbani kwetu kulikuwa sana sana sana, kulikuwa na picha pale wametundikwa wenyewe.
Maswaiba wazee hao. Mm, mm,
Zamani vijana wakiwa marafiki wanapiga picha, ilikuwa ndo kama fashion vile,
Yeah.
mm.
walikuwa wameweka pale. Lakini bahati mbaya hawa wawili walikuja kufa baada ya mapinduzi. Kwa ile picha babu alikuwa sijui imekwenda wapi, kama ingebakisha ingekuwa.
Mm. Sasa swali langu linakuja hivi. Mzee Karume, pamoja na kwamba tumejaribu kuangalia upande wa pili wa maisha kwamba alikuwa mtu aina gani, mcheshi, mtu wa utani, mpenda burudani na kila kitu. Katika masuala ya uongozi Wazanzibari, kwa sababu alikuwa zaidi kule na of course baadaye ndio muungano na kila kitu, walikuwa wanamchukuliaje? Kwamba walikuwa wanamuona ni kiongozi mbabe, kiongozi wa watu. Unajua wanavyokuwa kwenye uongozi, kila mtu anakuwa na perception zake.
Ngoja nikwambie bwana, Mwenyezi Mungu amejalia kuwa tumefikisha miaka 50 ya kifo cha Karume.
Mm. Mm. Mm.
Hamisi Abdallah Mer huyu alikuwa katika Baraza la Mapinduzi, kaandika kitabu cha kurasa 500, kurasa 500 plus. Kwenye kitabu kile kinaitwa Maisha Yangu, miaka 8 katika Baraza la Mapinduzi, haini ama muhanga wa mapinduzi, kamweleza vizuri sana Karume. Yaani kama kuna katika wanafunzi wa historia Zanzibar kama anataka kusoma wamjue Karume kwa undani, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa na Karume ndani ya Baraza la Mapinduzi pamoja naye aliandika kitabu kimtoa Mzee Jumbe.
Mm.
Na Mzee Jumbe hakuandika maisha ya Karume au maisha yalikuwa ndani ya Baraza la Mapinduzi, yeye kaandisha matatizo ya Muungano. Yeye Hamisi Abdallah Mer yeye kaandika kuhusu serikali yenyewe na Baraza la Mapinduzi, anamweleza Karume. Anasema si maneno yangu, maneno yake Hamisi Abdallah Mer. Anasema katika marais wote waliokuja, si kama anasema kwa kuwakanyaga wengine, sema yale ambayo imeandikwa. Anasema hakuna ambaye atafikia juhudi ile juhudi aliyofanya Karume katika kuwatafutia neema Wazanzibari,
Mm.
hakuna atakayefikia. Na hatusemi kama hawa wafanya, lakini wakati ule yeye kasema hivyo,
Yeye ndo anasema.
Mm.
kamsifia sana, lakini kwa wakati ule mnake ile hamasa na nini, kwa sababu na mtu unakuwa kwa juhudi na wale wanakusukuma vile vile, uwezi kwa sababu tutasema hivi, kwa tutasema hawa kufanya kitu, la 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 la.
Mm.
Lakini namueleza kwa sababu nilizo swali, na mimi nakwambia huyu anamhadithia hivyo kuwa alikuwa mtu ambaye aliitakia sana nchi yake iende mbele. Lakini ndo katika kila jambo lazima kutakuwa na matatizo hapa na pale. Hakuna jambo ambalo linakwenda vizuri.
Unajua kwa nini mzee wangu nimekuvuta kwenye swali hilo? Kija samahani na mimi ila fila kwa kwangu la mwisho alafu nitakuachia. Unajua ni kwamba kiongozi walikuwa wanamchukuliaje kwamba Karume labda mcheshi, mtu wa watu, mbabe au binafsi na vitu kama hivyo. Sasa ndio nimekuja huko, tunakwenda sasa kwenye swali la msingi kwamba je, mzee Karume alikuwa na maadui?
PJ, historia ya Zanzibar historia ngumu sana sana sana, na mimi nimezungumza vipindi vingi na nimeandika mengi kuhusu Karume, na nimeshiriki mimi katika utafiti wa kitabu kimoja cha historia Zanzibar, Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru, ambacho alikiandika Dr.
Yeah.
Harith Ghassany, msomi wa Oxford, wa Harvard huyu. Na nimemuona Karume kwa karibu, kwa kusikia wale waliokuwa ambao tulikuwa tunafanyia mazungumzo na kwa kutizama nyaraka.
Ndio.
Historia ya Zanzibar ni ngumu sana, na leo kuna mambo watu tunataka kusahau. Leo uweze kwenda kwa mtu kumwambia labda unakwenda Uyahudi Israeli, unaambia nataka kufanya kipindi bwana kuhusu Auschwitz. Auschwitz ni mji Poland walipoteka Wajerumani pale.
Wakaweka kambi za kuwaua Wajerumani mle katika matanuri ya gesi. Anasema naenda kusikiliza story hii sasa hivi. Sitakusahau mambo haya. Karume alikuwa mbabe. Nitakupa mfano mmoja. Anasema Hamis Abdullah Amir, anasema sisi tukifanya yelo katika upande wa vyama vya wafanyakazi, na Karume hakuwa anapiga vita ile, akisapoti, kwa sababu wote wale walikuwa wameegemea zaidi kwenye Afro Shirazi Party kuliko kwenye Zanzibar National Party, kwenye ZNP Hizbu. Akisema siku tukamwalika ofisini kwetu, Mzee Karume kaja pale akatazama ofisi nzuri na nini na nini, mambo mazuri. Basi pale akatoa hotuba nzuri akatusifia na nini. Kumaliza kutoka kuondoka akasema sasa sikizeni sasa. Ofisi yote hamisheni, leteni Kisiwandui kwenda kupenda ofisi nyingine. Sasa basi tukahamishwa pale. Sasa ukishakuwa kwenye chini ya ofisi ya SP lazima kuna adabu zake, sio?
Mm.
Hatukuweza kujitanua tena na maguvu kama tulivyokuwa kwenye ofisi yetu.
Mm.
Kwa hiyo kidogo alikuwa mbabe vile vile.
Ah, sasa point inakuja kote huko. Sasa tunakwenda. Kwa nini nimesema kwamba pengine namna alivyokuwa anachukuliwa, nikauliza kwamba pengine alikuwa na maadui, nini kilipelekea kifo chake?
Kwanza ngoja nikuchekeshe, mseme siku moja Karume akaenda jela, watu wamefungwa, akatembelea jela.
Wafungwa.
Kama mmoja anamjua, wewe uko jela wewe?
Mm.
Anamuuliza mmoja, huyu kafanya nini? Aka mzee huyu kakutukana. Kantukana tu. Ndio mfungo cha kutukana. Kantukanaje? Sasa yule bwana hawezi kusema ile tusi. Kasema nini? Akamwambia. Wewe umenitukana mimi mwenyewe basi. Mwache.
Yaani kwamba kama issue ni tusi tu.
Anasema hilo tu
Basi sawa.
Na mimi namrudishia.
kwa mtukano mfunge huyu. Ni mtu ambaye alikuwa akijuana naye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa na ule ubinadamu upo.
Huruma.
Upo binadamu upo.
Yeah. Nini kilipelekea sasa kifo chake? Tuone kwenye incident yenyewe.
Pijio umeipenda sana, lakini kikwepa hiyo unaileta. Lakini kikwepa unaileta.
Mm.
Maadui utakosa wapi bwana kiongozi, utakosa wapi maadui bwana?
Mm.
Wewe umepindua serikali utakosa kuwa na maadui?
Ndio.
Maadui walikuwepo. Maadui walikuwepo. Na ukisoma kitabu cha Harith Hassan, nataka ukisoma kitabu cha Maisha Yangu cha Hamisi Abdullah Amir, wenyewe wanamuita the theoretician, yani mtu mpanga mipango.
Mm. Mm.
Anaeleza, anasema ni kuwa ni visasi vilivyotokea nyuma wakati wa ukoloni na baada ya mapinduzi ndio yalipelekea mauaji ya mzee Karume.
Mm. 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 Mm.
Nadhani inatosha hiyo.
Ya, sawa. Na pengine yule mtu ambaye alitekeleza hayo mauaji aliwahi kukamatwa?
Hapana, aliuliwa kwenye mapambano.
Hapana. Ah, okay, sawa sawa.
Mwanajeshi bwana, mwanajeshi utamkamata mwanajeshi na silaha.
Mm. Mm. Taharuki siku hiyo ilikuwaje?
Oh, tahariki ilikuwa kubwa. Tena ukimsoma Harith Hassan kitabu chake, ni kuwa tetesi walikuwa nazo watu wa usalama, walikuwa nazo tetesi, na siku ile walimwambia asitoke. Mwalimu wakamwambia Mzee Karume, leo usitoke, bakia ndani. Sasa mambo tumwachie Allah bwana. Akatoka.
Mm.
Ndio siku yake ilikuwa ile kadari aliyomwandikia Mwenyezi Mungu.
Mm. Ah,
Akiandika Mwenyezi Mungu wa kalamu yake, labda dua tu unaweza kafuta ile.
kweli. Ni kweli kabisa.
Ya, basi ndio ikatokea.
Kuna mtu anatajwa kwenye mapinduzi anaitwa John Okello.
Sawa.
Kuhusika kwake kulikuwaje? Na watu wengine, wewe umecheka, watu wengine wanaenda mbali zaidi.
Ehe.
Bikijakazi, kwa nini unajua nimecheka?
Eh.
Asubuhi nilikuwa natalii kwenye kitabu cha Hamisi Abdallah Ameri. Anamuita habithi. Mpuuzi. Anamuita mpuuzi.
Mpuuzi.
Alafu akatumia neno sasa anajitiatia kama yeye ndio kapindua, yeye ndio mkubwa, yeye nini. Yeye kazi alipewa moja tu, akatangaze. Akatangaze kwenye radio kuwa serikali imeanguka, na akasema Karume popote alipo aje. Nataka niku kitu kingine. Anasema Okello wao Hamisi Abdallah Ameir huyo sema hawa kina hawa ndio makomredi hawa. Anasema wao wamepigana usiku mpaka asubuhi, ikawa kama vile kule ziwani kwa ndo shateka.
Lakini pale Malindi pale palikuwa na mapigano.
Maeneo ya bandarini pale.
Na hawa ambao wanaitwa wana mapinduzi wa kina Yusuf Bakari, ujuzi wa silaha na kupigana hawana.
Mm.
Lakini hawa umapati, hawa vijana walioondoka kwenda Cuba kujifundisha mambo ya silaha. Afu angalia ndo katika siasa za Zanzibar kidogo zinakuwa zinatatanisha sana.
Mm.
Kuna maneno mimi usipende kuyatumia. Zamani tukisema tu sasa apige huyu anadamu sura Mjerumani huyu bwana. Na situsi huyu chotara. Situsi ni kuwa babake mzungu, mamake Mwafrika.
Ana asili hiyo.
Wala situsi mwoso. Mtu anaweza kuona mimi colored bwana, unaona eh? Lakini siku hizi inatumiwa katika njia ambayo mtu hupendi mtu kulisikia neno hilo. Na hawa vijana hawa Wazanzibari eh? Lakini wamechanganya. Karne ngapi bwana watu wamekuja kule eh? Babu na babu na babu waweza kuonyesha makaburi yao haya hapa. Asema sisi akina Shilsefu hawa ha?
Mm.
Akina Duhesh, Amri Duhesh, hawa ndio waliongoza mapambano kwenda kumaliza mapigano pale, kwa sababu wanajua mbinu za kupigana, wanajua kucrawl, wanajua kujivua, wanajua wanalenga, wanajua kulenga shabaha, wapige wapige ovyo.
Mm.
Ndio kaiteka ile Malindi. Asema huyu Okello si chochote huyu, si chochote. Na ndio maana tumemtoa kama mchezo tu, tumemwambia Hashsefu na Duhesh, mnenda kama mtieni kwenye ndege aende kwao, asitulete vurugu hapa.
Do.
Hakuwa chochote, lakini
Huyo John Okello.
John
watu wanataka
Lakini
Okello.
kumkuza.
inakuwaje watu sasa wanamhusisha? Maanake wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema hata ile siku yenyewe mzee Karume hakuwepo, yeye ndo alikuwepo, au ndo huko kujitiatia.
Ngoja nikwambie, Karume kweli hakuwepo. Karume hakuwepo Zanzibar, si kwa sababu kakimbia mapigano, kwa sababu umetaja kina Sykes pamoja, ndo kwambia kuna uvumi.
Mm.
Mimi bwana Basi nikizungumza naye sana, lakini kwa ukimletea habari ya Zanzibar anakupa a black face, yani kama vile hajasikia umemwambia nini. Unajua ile black face, unamuuliza kitu
Yaani akupotezea yani kama vile.
asemi chona.
Mm.
Umeona nilivyokuwa eh?
Mm.
Kama kusikia msho mkavu.
Uso mkavu.
Kwa mimi najua hii ya kupenda ile ya mazungumzo hapendi haya.
Mm. Kwa inabidi
Lakini wanasema kwa alikuwa nyumbani kwake. Na yeye ndio sinikwambia ndio alikuwa akipeleka misaada ya pesa na nini.
mm.
Yeye alikuwa Dar es Salaam. Sasa wewe nitakwambia kitu kimoja. Kwenye kitabu cha Dr. Harith Ghassany na mimi nimefika mpaka Kipumbwi. Kipumbwi pale waliweka kambi kwenye ardhi ya Tanganyika, Tanga,
Ndio kipumbwi.
Kipumbwi. Na waliokuwa wanashughulikia ile kambi alikuwa Jumanne Abdallah, alikuwa regional commissioner, na Ali Mnyitambo alikuwa district commissioner. Na pale watu wawili ndio walikuwa wanaongoza ile kambi, walioweka nani wakati mkonge wa shamba la Sakura pale Kipumbwi. Mimi nimefika na mmoja alitupeleka pale katika wale, mmoja alikuwa ni Victor Mkelo, kiongozi wa kata Mkonge, na Mohamed Omari Mkwawa. Huyo Omari Mkwawa ndo alikuwa anatafuta wale kata Mkonge, akaweka kwenye kambi pale, wakawa wanawapa mafunzo namna ya kupigana, alafu wakawavusha kuwaleta Zanzibar. Kwanza 61 kupiga kura, kuwapigia kura, kuongeza kura zile za ASP, na 64 kushiriki kabisa katika mapinduzi. Ndio nasema historia ya Zanzibar haipendezi sana. Sasa unakwenda Israeli leo, unawaambia tufanyeni kipindi cha Auschwitz. Akaambia sisi mambo yetu tunakusahau, tunataka kutukumbusha tena bwana.
Mm.
Umefahamu eh?
Turudisha tulitoka.
Kurudisha nyuma.
Mm.
Kwa hiyo Okello ataweza vipi kupindua serikali? Kwa nini kupindua serikali ni jambo la mchezo? ASP hawakuweza mpaka wapata msaada kutoka kwa Mwalimu Nyerere hapa. Wasingeweza wao. ASP wapindua serikali.
Mm.
Wenyewe kwanza waliweka naweza kusema nini? Vitu vya kujikinga kama tukifeli itabidi watu waende mahakamani. Lakini yule Okello alikuwa mtu mjinga yule. Kama kunyonga angenyongwa yeye yule.
Kwa mtazamo wako, sitaki kufikisha mbali sana, vitu vitatu ambavyo kama wewe, yani mawazo yako, jinsi ambavyo unamtazama Mzee Karume ambavyo ameviacha kama alama, ni vipi?
Naam. Kwanza ni mapinduzi yenyewe,
Sawa?
alafu muungano. Sasa kabisa Abdalla Meri kwenye hichi kitabu bwana kizito, si kitabu chepesi hata kidogo. Anasema kabisa Abdalla Meri amesema Baraza la Mapinduzi walikataa nani muungano, lakini Karume mbabe, sio mbabe, imepita ile. Lakini baadaye alikuwa, kwa Kiingereza nasema alikuwa na second thoughts, yani alikuja kufikiri kuwa kuna kitu hapa lazima kibadilike. Ule muungano ule ambao ufikiria wewe sio huu ambao uliokuja. Lakini tusivizungumze sana.
Okay. Tumekuwa tukimuenzi tangu alipofariki. Tunamwenzi, tunamwenzi, tunamwenzi. Kwa wewe mtazamo wako, unatamani tumwenzi vipi? Katika kukumbuka vitu gani unatamani tuvienzi?
Mzee Karume alikuwa na msemo wake, raha mustarehe, raha mustarehe.
Mustarehe.
Sasa unailetaje nchi kwenye raha na mustarehe? Ni kuwa pawe na amani. Amani unaipataje? Amani unaipata mahali penye haki. Kama una haki, hapana haki, huwezi kuipata amani, utakaka nayo. Kwa hiyo tumweke, tumwenzi kwa yeye alitaka raha na mustarehe. Sasa sisi tudumishe haki na amani, isiwe Zanzibar sifa yake ni matatizo. Kila unaposikia uchaguzi basi unajua watapigwa watu, watakuwa nini. Basi raha mustarehe, tuilete raha mustarehe ambayo ye mwenyewe Mzee Karume alikuwa anaiwaza wakati wa uhai wake. Hiyo ndio njia nzuri.
Okay.
Sijui kama nimelijibu vizuri swali lako.
Ni sawa, ni sawa kabisa.
Vizuri kabisa, na umelijibu kwa wakati mwafaka, kwa sababu kama utakumbuka juzi kule Dodoma kulikuwa na mkutano wa Kituo cha Demokrasia ambapo kinahusisha vyama mbalimbali vya siasa, ingawa kuna baadhi ya vyama havikushiriki.
Naam. Naam.
La mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lengo kubwa ni kukutana pamoja kujadiliana namna ya kutafuta maridhiano, haki na nini tena ilikuwa, lakini ni swala la haki na maridhiano.
Na misingi ya demokrasia tu.
Naam.
Na tulimsikia Mheshimiwa Rais pia Mama Samia alizungumza kwamba maridhiano, haki ni kitu ambacho hata yeye pia anakitamani. Kwa hiyo umekisema hicho kwenye wakati mwafaka kabisa.
Naam.
Yeah.
Mzee wangu bana, tukushukuru sana, na mimi binafsi nasema kwamba umetupa madini mengi sana, lakini hivyo vitabu ambavyo umevitaja hapa si cha nani cha nani, mimi nitatamani sana niingie katika blogspot yako, naweza nikapata information nyingi sana. Lakini kuna kitu moja cha mwisho kabisa tunaondoka zetu.
PJ bwana, kitu cha mwisho.
Nasikia hii sasa sio huko kwenye siasa, sio kwenye siasa tena.
Mwisho, mwisho, mwisho kabisa.
Tulikuwa tunapiga story hapa asubuhi na Sam Sasali pamoja na Kija. Kija akawa anasema bana, kuna mchezo mmoja Mzee Karume aliukataa Zanzibar. Anasema alikwenda kumuona bondia ambaye alikuwa anacheza na bondia mwingine boxing. Alafu akamkuta yule bondia ambaye yuko pale anatangazwa mshindi, yuko katika hali mbaya sana, yani amevimba uso wote. Akasema kwamba huyu ni nani? Akasema huyu ndo mshindi wa pambano la leo la masumbwi. Akasema sasa huyu alopigwa yuko wapi?
Na huyu ndo mshindi.
Na huyu ndo mshindi. Akasema bana, kwa kuanzia hapo kwamba Mzee Karume kwamba akapiga mstari mwekundu kwamba no boxing in Zanzibar. Ni kweli story au hujui?
Najua. Boxing mpaka leo boxing haijarudi Zanzibar. Si mchezo ambao aliupenda. Aliona mchezo wa kitwana watu kupigana. Mohamed Ali alipata kusema
Utwana ndo utumwa.
yani mambo si jambo la kupendeza. Mohamed Ali alipata kusema fight yake mwisho na Joe Frazier ilikuwa mbaya sana. Joe Frazier mpaka alifikia mahali hajiwezi. Wakatupa ile taulo wakakata fight. Mohamed Ali alisema, mwisho akasema kama ngumi zitakuwa namna hii kwa siku atakuja kufa mtu. Kwa hiyo si mchezo, mimi namuunga mkono, kwa hiyo si mchezo. Na madaktari kauliza, nakwambia, asema Pesa nyingi tu kwenye boxing, ndio maana tuwezi kuifunga kama ilivyo kwenye sigara. Unajua sigara ina athari kubwa kwa afya ya watu, lakini hatuwezi kupambana na makampuni ya sigara na boxing.
Mm. Mm. Mm.
Vile pesa nyingi huwezi kupambana nao, mchezo utaendelea.
Mm.
Shukran sana, tukushukuru mtazamaji kwa kuwa nasi. Tumekuwa na mazungumzo na mzee Mohamed Said Salum ambaye ni mwandishi wa habari, ameandikia magazeti mbalimbali, ameandika mwandishi, oh, anyways, okay, sorry, ni mwandishi.
Mimi sio mwandishi wa habari, mimi ni mwandishi tu.
Author.
Yeah, mwandishi ameandika makala mbalimbali, lakini ameandika vitabu na ana blog yake ambayo inaandikwa mohamedsaidsalum.blogspot.com. Yeye sio mwandishi wa habari, yeye ni mwandishi, nilikosea. Zamani tulikuwa tukizungumzia maisha ya mzee Karume, jinsi ambavyo anamfahamu, alikuwa mtu wa namna gani, na stori zile nyepesi nyepesi zinazomuhusu yeye, ikiwa leo ni kumbukizi ya miaka 50 na tangu kifo chake. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuwa nasi.
Na mimi nashukuru kwa kunikaribisha.
Kila la heri, afya njema.
Asante sana.
Amin, amin.
Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, nipo na Paul James kwa niaba mwenzetu Sam Sasali na wenzetu wote watayarishaji Kabwanga, Nurdin Special pamoja na Tamimu Adam, Ezra Kaaya, tunawashukuru sana.